Funga tuondoke mama oh. Huyo mama funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma huyo, funga funga tuondoke mama oh.
Haya, haya. Wacha.
Unajua ili jambo mpaka sasa hivi lishaanza kuwa serious. Sawa? Tashi ameshaanza kuleta shida. Na inabidi tutulize akili zetu na tufanye kilichotuleta.
Ujio wa Tashi sio habari ya kushtua kwenye vichwa vyetu. Hili tulikuwa tunalijua na tunalifahamu. Ila mapepe yako.
Sio mapepe. Unajua hili jukumu ni jukumu letu wote. Sawa? Tunatakiwa tufanye kilichotuleta kwa sababu anazidi kusumbua na kuachana na majambo ambayo tunaendelea nayo kila siku. Tunaonekana kama watu hatuna maana vile. Kwa hiyo ndio tunaonekana kama watu tusiye na maana.
Ehe, Rashmi, huyu mtoto umempata wapi?
Yaani huyu mtoto ninavyokuambia nimempata huko mabondeni kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ah, unajua sasa hivi kuna mtoto wa ajabu eh? Anachukua watoto wenzie. Anawapoteza kwenye mazingira ya utatanishi kama hivyo. Jana umehangaika kumtafuta mtoto. Hatimaye na leo kama hivyo unavyosema, umemuona kwenye mazingira ya utatanishi. Kwa hiyo basi ndugu yangu, tuondoke hapa, mguu wako mguu wangu. Kuna sehemu nataka nikupeleke ili tujue hatima ya huyo mtoto.
Sawa. Twende tu.
Kinyalile kinyalile we.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile mama.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile we.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile ma. Oh Oh mama kinyalile we.
kinyalile. Oh kinyalile.
Kinyalile ma. Oh Oh mama kinyalile we.
kinyalile. Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile
oh. Oh kinyalile.
Mama kinyalile we.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile we.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile we.
Oh kinyalile.
Kinyalile kinyalile we.
Mzee mwenye mkuu, habari yako?
Salama tu. Habari za huko mtokako?
Salama.
Karibuni.
Haya, asante. Wageni wako hao nimewaleta.
Wageni wangu mimi?
Shikamoo.
Marahaba. Sawa. Wapeleke Chilingeni kwangu. Chipete.
De.
Wewe endelea na kazi hapa, sawa?
De.
Mimi ngoja nikamalizane nao. Hakikisha unachimba mpaka na mzizi wake, sawa? Ukisikia kivumbasi, huu ndo mti wake. Kuna mambo mengi sana.
Siku nikitulia vizuri nitakueleza maana halisi ya hichi kivumbasi. Wacha kurukutanta mantetele.
Chawi anaua alafu analia huyo muongo, huyo muongo. Chawi anaua alafu analia huyo muongo, huyo muongo. Oh, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi unaua, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi mama, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi unaua.
Haya, kurukutanta mantetele mwadiradira. Poleni sana
Asante.
mama, pole sana.
Asante.
Na kila nikiangalia katika chilolo changu naona dunia inakwenda kuteketea. Huyu ni nani yako?
Huyu ni mtoto wangu.
Ni uzao wako wangapi?
Mtoto wangu wa kwanza.
Hayo. Mwanao amechaguliwa na Tashi.
Babu, Tashi ndio nani?
Na Tashi ni kiumbe ajabu sana na kiumbe hatari sana, na lengo lake kuja kuitawala dunia, na yeye huwa anatembea zaidi na watoto, watoto tu ndo walengwa wakuu, na aliyemfungulia Tashi mpaka kuja kufanya mauzauza haya ni binadamu mwenye roho mbaya. Mmenielewa?
Sasa mwenye mkuu, uwezi ukafanya kitu hapo?
Madiradira, ninaweza nikafanya kitu na kila kitu kikaenda kikawa sawa, lakini sio rahisi kama vile ambavyo mnavyofikiria ninyi.
Babu, naomba unisaidie. Maana mimi napata tabu na huyu mtoto. Sina hata raha kabisa, yani sina amani kwangu kwa sababu ya huyu mtoto. Babu, naomba msaada. Naomba unisaidie, napata tabu.
Ni lazima usiwe na amani, ni lazima. Kama mzazi mimi nitakusaidia, na ninafanya hivi ni kwa sababu ya huyu binti yako.
Sawa babu, nitashukuru.
Sawa? Na kuwasaidia kwangu kuna kinga nitawapatira. Sawa? Nitakupatira wewe pamoja na mtoto wako. Usilie. Shika hii ndawa. Unatakiwa ufunge katika bega lako la mkono wa kushoto. Sawa? Hakikisha hiyo ndawa isije ikaonekana na macho ya binadamu.
Sawa.
Kwa sababu binadamu ndio wabaya na ndio waliosababisha haya yote.
Sawa.
Umeelewa mama?
Ndio.
Na hii hapa vile vile utamfunga huyu binti yako kwenye bega lake vile vile la kushoto.
Sawa.
Sawa? Umeelewa mama?
Hey, hao ndo binadamu. Binadamu wapo tu, wapo tu, lakini lengo lao ni kuiangamiza dunia, wakati mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni Mungu peke yake, si binadamu.
Sawa babu, asante. Asante sana.
Wacha hoyo,
Kama nilivyokuambia shogangu, matatizo yako yote yataisha. Yule ni kiboko wa matatizo madogo madogo, kama yani kwake ni madogo. Yaani usiwe na wasiwasi hata kidogo. Yameisha. Acha niende msalani kisha nikusindikize nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo maneno yangu umeona hayafai, umeamua kuyapuzia na kwenda kwa mganga. Ila ninachofurahi mimi ni kwamba alichokwambia mganga na ndicho nilichokwambia mimi. Yaani maana yake nilikuwa sahihi. Lakini nilikwambia kuwa nitakusaidia. Sasa unakwama wapi? Hivi unadhani hivyo vidude vina nguvu kuliko mimi? Hebu ngoja nione.
tulia, tulia. Wacha. Uliwezaje kumwamini binadamu kuliko kuamini dawa zangu? Binadamu hapaswi kuaminiwa hata kidogo. Binadamu yuko tayari kumuua mama yake ili aweze kumiliki mali. Wewe uliwezaje kumwamini huyo ambaye uliyemwamini na kumwambia siri zako zote za ndani?
Ni mtu ambaye tunafahamiana na uwaga kila kitu changu namwambia. Kwa hiyo alivyoniambia tu mimi nifanye vile nikamwamini moja kwa moja, najikuta nimeharibu kila kitu. Mwenye mkuu, naomba unisaidie mimi.
Umekosea, umekosea. Wacha kurukutanta mantetere, umekosera sana, umekosera. Hukupaswa kumwamini kiasi hicho na kumpatia siri zako zote za ndani.
Naomba unisaidie mwenye mkuu, mimi nitafanyaje?
Basi sawa, niko tayari kukusaidia, lakini hii ndio hiyo mara yako ya mwanzo na mwisho kuweza kumwamini binadamu. Nenda kanisubiri kule.
Wacha. Haya yote umeyataka wewe mwenyewe. Umeyataka wewe mwenyewe. Laiti kama ungenisikiliza mimi wala yasingekukuta. Sasa nataka nikuulize swali. Kati ya mimi na huyo aliyekushawishi na ukampatira dawa na kwenda kuzitupa anapopajua wewe, nani mbora?
Ila wewe babu.
Hapana, mimi sio mbora. Laiti kama mimi ningelikuwa mbora, wewe ungenisikiliza.
Naomba unisamehe babu, namtaka mtoto wangu mimi. Babu, namtaka mtoto wangu. Babu, naomba nisaidie.
Habi, umenikosera sana. Umenikosera sana. Yaani wewe umechafua mizimu. Umechafua mizimu ya Kolelo, akina Kibibi na Chaduma.
Babu nisaidie mimi nipate mtoto wangu babu.
Wacha. Nitakusaidia kwa kukuonesha kwamba mimi ni nani.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, oh. Huyo mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, oh.
Haya, haya. Wacha. Habi. Huyo sio mwanao kama unavyofikiria wewe.